OpoaTV, sauti ya wote, inakupa pole.
Katika Injili ya Yohana 11:25 na 26. Aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa. Unaweza ukaona jinsi Yesu anavyozungumza. Habari hizi zilikuwa habari za Mariamu na Maria kwa kaka yao Lazaro, baada ya kuwa Yesu ameambiwa kwamba Lazaro amekufa. Yesu anakuja na matumaini, anawaambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Atakuwa anaishi. Ijapokuwa sisi kwa macho yetu haya tunaona mpendwa wetu, ndugu yetu tuliyempenda, sasa leo tunaachana katika mwili. Lakini kwa Mungu, kwa mujibu wa neno la Mungu, yeye hivi amelala, amepumzika, yuka na furahi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tusiwe kama watu wasioamini, kiasi kwamba tunaweza kweli kulia kupo kwa sababu chungu tunao, lakini hebu tujipe matumaini haya ya kwamba huyu baba yetu, huyu ndugu yetu, kwa mujibu wa neno la Mungu amekufa, amemwamini Yesu, hivi sasa amelala, amepumzika. Iko siku ambayo siku moja taamuka. Nadhani sote tunaamini kwamba jioni ile tunapofikia masaa ya kulala, tunajifunika ile nguo ya kulala, tunalala, tunajua kesho tutaamka. Sasa ndugu yetu alikuwa anafanya mazoezi. Sasa muda ambao umefika tayari amelala kwa Bwana. Ndugu zangu, Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo tunapaswa kuamini hayo na tubaki katika tumaini hilo kwamba ndugu yetu amelala kwa Bwana. Naomba nisiwe na mengi kwa sababu tumezungumza mengi tangu Kibondo, tangu jana na hata hapo, lakini tuwe na hayo kwamba ndugu yetu amelala. Na mchanga kwa mchanga na mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia tumaini lenye baraka, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, tupate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Naomba tuseme wote amina.
Hebu leta huku nako wewe.
Ngoja naleta.
Hawa, sogea.